Habari za usiku huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mbeya City imeutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida United katika mchezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Bao pekee la Mbeya City katika mchezo huo limefungwa na Idi Selemani maarufu kama Idi Nado katika dakika ya 54 akimalizia pasi safi ya Kenneth Kunambi. Kwa ushindi huo, Mbeya City imepanda mpaka nafasi ya 10 baada ya point 33 katika michezo 26 iliyocheza, huku Singida United ikiwa nafasi ya 18 na pointi zake 29 ilizozipata katika michezo 26. Katika mchezo wake ujao wikendi hii, Mbeya City itaikaribisha Ndanda Sports Club wana Kuchele kwenye uwanja huo wa Sokoine. Bodi ya Ligi Tanzania Bara TPLB imesema tayari imeshajipanga kuhakikisha ratiba ya ligi kuu msimu huu inaenda sambamba na michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 itakayofanyika mwezi Aprili hapa Tanzania, ambapo baadhi ya michezo ya viporo vya TPL itachezwa wakati mashindano hayo yakiendelea. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura amesema kutokana na michezo hiyo ya AFCON, ligi kuu itasimama kwa muda kupisha wiki mbili za michuano hiyo, huku timu ya Simba yenyewe ikiendelea na ratiba kukamilisha michezo yake ya viporo ambayo itakuwa ikicheza katika viwanja vya ugenini.
Kwenye kipindi hicho hakutakuwa na mechi za ligi kuu, isipokuwa kuna baadhi ya mechi za viporo za timu ya Simba ambayo zitachezwa na zenyewe zitachezwa nje ya Dar es Salaam. Na mechi hizo za viporo za Simba zinachezwa, tunaangalia kwamba tuziingize kwenye zile tarehe ambazo kutakuwa kuna mapumziko. Kama kuna ulazima sana zitachezwa labda katika tarehe ambazo Serengeti Boys ambao ni wenyeji hawachezi. Kwamba mechi zile za viporo ambazo yeye ni mgeni ndio tumeenda kuziweka kwenye kipindi hicho cha AFCON Finals na tumeziweka nje ya Dar es Salaam.
Navyo vilabu vya soka vinavyotumia uwanja wa Uhuru Taifa na Azam Complex kwa ajili ya michezo ya ligi mbalimbali wameshauriwa kutafuta viwanja vingine kwa ajili ya michezo yao kutokana na viwanja hivyo kukaribia kufungwa kupisha ukarabati wake wakati huu kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana. Wito huo umetolewa na meneja uwanja wa Taifa Nsajigwa Gordon ambaye amesema hatua hiyo inatokana na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuagiza viwanja hivyo kufungwa ili kupisha marekebisho.
Na tunatarajia kufunga uwanja wa Taifa muda wote kuanzia sasa. Taarifa zimeshakwenda kwa wahusika wanaotumia hivyo viwanja, japokuwa tutapeleka taarifa rasmi za maandishi, lakini nafikiri Watanzania wameshalifahamu hilo kupitia waziri alivyolitamka. Uwanja wa Uhuru tutaufunga kwa ajili ya kupisha marekebisho. Tunaenda kubadilisha eneo la kuchezea kwa maana kuweka nyasi zingine. Kwa hiyo nafikiri muda wowote kuanzia sasa taarifa rasmi itatolewa na wizara ikieleza ni lini utafungwa na lini utafunguliwa. Kwa hiyo Watanzania wawe tayari, wajiandae, hasa timu ambazo zinatumia hivi viwanja viwili. Najua kutakuwa na kuathirika kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio maboresho yenyewe. Ili tuwe na kitu bora ni lazima tukifanyie matengenezo na marekebisho.
Wito umetolewa kwa mashabiki na wadau kujitokeza kwa wingi kuyasapoti kwa hali na mali mashindano ya wazi ya ngumi za ridhaa mkoa wa Dar es Salaam. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli anakuja na taarifa zaidi.
Ni mashindano ya wazi ya ngumi mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaratibiwa na chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam DABA, ambayo yanaendelea katika uwanja wa ndani wa Taifa. Mara hii ni hatua ya robo fainali. Tunaona baadhi ya mabondia wakiibuka na ushindi na kusonga katika hatua inayofuata ya nusu fainali, na tayari tunaye mmoja wa washindi katika mapambano ya leo.
Mimi binafsi kwamba nimepokea ushindi wangu mzuri na mpinzani wangu pia alikuwa mzuri, amejitahidi na majaji naona wamechezesha fair vile vile. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na Mwenyezi Mungu akipenda hatua ya nusu fainali naweza nikashinda na natumaini kufika fainali. Nawaambia mashabiki wangu kwamba waje kwa wingi, wale ambao leo wameshindwa kujitokeza basi kesho waweze kujitokeza endapo kwamba wataniona, na nawaahidi ushindi mpaka fainali, na namhakikishia kocha nitamletea medali.
Na mara baada ya kumsikia mmoja wa washindi wa mpambano wa robo fainali ambaye ametinga katika hatua ya nusu fainali, tunazungumza pia na mwenyekiti ambaye ndio wanaratibu mashindano haya, mwenyekiti wa chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam DABA, Ngumi za Ridhaa.
Ni matumaini yangu kabisa mwaka huu tumeona vipaji vipya kabisa kama hapo ulivyojionea mwenyewe, vipaji vizuri, watoto wanacheza vizuri. Ila tuna changamoto kubwa sana, ni kwa sababu tushapeleka barua kwa wafadhili Lakini mpaka sasa hivi hatujapata mwitikio wowote. Tunaomba kama kuna mtu ambaye akajitokeza kutununulia medali tu kwa wachezaji wetu tunapoelekea kwenye nusu fainali kesho, ajitokeze mtu yote mdau au mtu yoyote mwenye uwezo tu atununulie medali angalau wachezaji wetu kwenye siku ya fainali ambayo itakuwa tarehe 1 wapate kuvaa medali, wapate kufurahia mchezo yani.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa chama cha ngumi za ridhaa mkoa wa Dar es Salaam Daba akizungumza yake, lakini kubwa ametoa rai kwa wadau kujitokeza kusupport katika masuala mazima ya zawadi, medali, hata chochote kitu, maana fedha, ili waweze kuwapa mabondia ambao watafanya vizuri na kushinda katika fainali. Maana michezo ya kulipwa, mabondia wao wazuri wanaanzia katika mashindano kama haya ya ridhaa, wanasema amateur. Na mimi kutoka katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam sina la ziada. Mwana michezo wako Crispin Malango Hauli, Azam Sports.
Michezo. Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA imeendelea kwa michezo mbalimbali kutimua vumbi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam katika soka yakiingia mzunguko wa pili. Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na mmoja wa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya michezo hiyo, Kanali Ferdinand John Bertram, ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Ngome, akikiri kuwepo mwamko mdogo wa mashabiki katika michezo hiyo.
Ninacholiona ni kwamba wananchi wengi hawajahamasika, na pengine labda nichukue rai hii kuwaomba wananchi wa rika zote, waume kwa watoto, vijana kwa wazee, kuweza kuja kujionea mashindano haya, kwa sababu kuna vipaji vingi vinaibuliwa hapa. Kimsingi hakuna kiingilio cha aina yoyote, michezo iko asubuhi na michezo iko jioni, na hapa wanaweza wakajifunza mengi, na wengi wanaweza wakahamasika kuweza kuingia kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na kimsingi michezo hii imewekwa kwa ajili ya kuandaa timu za East African Cooperation. Tuna michezo ya EAC inafanyika Nairobi mwezi wa 8. Kwa hiyo hapa kuna selection nzuri ya wachezaji ambayo watawakilisha majeshi yetu kwenye michezo ya EAC itakayofanyika Nairobi mwezi wa 8, na baadaye kuna michezo ya majeshi dunia nzima inafanyika China. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kupata wachezaji wazuri wenye vipaji ambao watawakilisha Tanzania kwenye michezo ya majeshi duniani.
Kolo Toure amerejea tena kwenye ligi kuu soka ya England EPL baada ya kuamua kuungana na Brendan Rodgers katika benchi la ufundi la mabingwa mara moja wa EPL Leicester City. Beki huyo wa zamani wa Liverpool, Manchester City, Arsenal na Celtic anajiunga na Leicester City sambamba na kocha Rodgers kutokana na mahusiano mazuri walionayo tangu wakutane mwezi Septemba mwaka 2017 yaliyowawezesha kushinda mataji matatu ya ndani msimu uliopita, ikiwemo ubingwa wa ligi kuu, kombe la ligi pamoja na kombe la shirikisho la Scotland. Kolo Toure ambaye ameitumikia timu ya taifa ya Ivory Coast kwenye mechi zaidi ya 100 ana rekodi nzuri kwenye EPL baada ya kushinda mataji mawili ya ligi akiwa na Arsenal pamoja na Manchester City. Aidha pia beki huyo ana kumbukumbu ya kushinda ubingwa wa AFCON mwaka 2015 akifunga miongoni mwa penati za ushindi kwa tembo wa Ivory Coast dhidi ya Ghana kabla ya mwaka jana kufanya kazi kama sehemu ya benchi la ufundi wakati wa mashindano ya kombe la dunia huko Urusi. Wanariadha wilayani Babati mkoani Manyara wapo katika maandalizi ya mbio za Kilimanjaro Marathon ambazo zitafanyika Machi 3 mwaka huu mkoani Kilimanjaro. Helen Kawiche anakuja na taarifa zaidi.
Licha ya maandalizi hayo, changamoto ya usafiri kutoka Babati kwenda kwenye mbio hizo za Kilimanjaro Marathon inaonekana kuwakatisha tamaa wanariadha kushiriki mbio hizo.
Kwenye masuala labda ya kuna mambo mengine ambayo labda yatatukosti kama wachezaji, kwa sababu si mimi tu, tupo zaidi ya wachezaji kadhaa. Masuala labda ya usafiri na nini mpaka kufika Kilimanjaro, maana Kilimanjaro ni kilomita kadhaa, ni mbali, mpaka Kilimanjaro kwa mbali. Kwa hiyo mambo ambayo hayatukabili kama usafiri, nauli inakuwa shughuli kwa wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini kwa swala la wachezaji kwenye training, tumefanya mazoezi vizuri, tumejiandaa vizuri.
Kwa hiyo kama kungekuwa na uwezekano, tunaomba kama wataweza kutusaidia, waweze hata kutusaidia kidogo, na sisi tuchangie kwa upande kidogo tuweze kutoboa.
Ushindani utakuwa mkubwa na wanariadha wengi watakuwepo, na mimi nimejiandaa kushinda.
Azam Sports imezungumza na kocha wa riadha wilaya Babati Isaya Genash, anasema mbio hizo zitakuwa na ushindani mkubwa kutokana na ushiriki wa timu za jeshi.
Ushindani ni mkubwa kwa sababu kila kocha ameandaa watu wake. Kwa mfano jeshi la wananchi wana timu yao, JKT wana timu yao, kuna watu wengine makocha wengine kwa mfano Walioko Arusha wameandaa na wenyewe timu zao. Kwa hiyo ushindani upo, lazima waonyeshe juhudi. Naamini kwamba katika mapambano lazima kuvuta ni kuvute, lazima watafanya vizuri, Mungu atatusaidia pale watakapoangukia.
Kilimanjaro Marathon itarindima tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu mkoani Kilimanjaro, na mbio zitakazopigwa ni za kilomita 42, kilomita 21 na kilomita 5 na zitashirikisha wanariadha kutoka ndani na nje ya nchi. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Asante kwa kuendelea kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Nitarejea hivi punde. Hii ni Azam TV Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Matumaini ya kufanya vizuri kwa timu ya cricket ya watoto wa mtaani jijini Mwanza kwenye fainali za kombe la dunia huko England yameongezeka baada ya chama cha cricket nchini TCA kutoa mkufunzi wa kuwanoa wachezaji pamoja na uwanja wa mazoezi uliopo ndani ya chuo cha ualimu Butimba jijini humo. Innocent Alois ana maelezo kamili.
Ari ya mazoezi kwa timu ya cricket ya watoto wa mtaani ya jijini Mwanza imeongezeka. Hii ni baada ya kupata mwalimu bora na uwanja unaokidhi kwa mazoezi uliopo chuo cha ualimu Butimba jijini hapa.
Kwa mwanzo nilipokutana na hawa vijana walikuwa bado hawaelewi chochote kwa ujumla. Kwa kiwango ambacho wamefikia sasa hivi, nashukuru Mungu wanapokea maelekezo kutoka kwangu na wanawafanyia kazi. Na imani huko wanakokwenda tunaenda kushinda, sio kwenda kushindwa.
Ufanisi wa kikosi cha wachezaji 8 wa kike na wa kiume watakaowakilisha kwenye fainali za kombe la dunia unatazamwa kama fursa kwa watoto na taifa kwa ujumla.
Kwanza anaipeperusha bendera ya nchi yetu vizuri, wataweza kutangaza fursa mbalimbali za utalii ndani ya nchi yetu, fursa mbalimbali za uwekezaji kwa watu wale ambao watakuwa wanashiriki kwenye yale mashindano. Kwa hiyo ni nafasi pia kwa wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza katika mchezo huu wa cricket kwa watoto, kuanza kuwalea wakiwa katika umri mdogo.
Lakini hii ni endapo Watanzania watashiriki kutatua baadhi ya changamoto.
Tunapeleza rasilimali fedha ya kuweza kuwapeleka watoto katika mashindano haya. Tunawaomba Watanzania sasa watuchangie nauli, kwa sababu tumeanza kuiona njia kwamba watoto wetu wanaenda kupambana, kwa sababu tukiangalia hali ya watoto sasa hivi kimchezo wamekaa vizuri.
Aidha, kabla ya kushiriki fainali hizo mwezi Mei mwaka huu nchini Uingereza, watoto hawa wanatarajia kupanda mlima Kilimanjaro ikiwa ni ishara ya kupiga kelele kupinga vitendo vya ukatili dhidi yao, sanjari na kuhamasisha utalii na uwekezaji nchini. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limewataka wadau wa mchezo wa vishale kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu za kuwania nafasi za uongozi wa chama cha mchezo huo kwenye uchaguzi utakaofanyika Machi 31 mwaka huu mjini Dodoma. Taarifa ifuatayo inaarifu kwa kina.
Ofisa habari wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Najaha Bakari ametangaza uchaguzi huo ambao mchakato wake wa kuchukua fomu umeanza rasmi hii leo.
Baraza linatangaza uchaguzi wa mchezo wa vishale TADA unaotarajiwa kufanyika tarehe 31 jijini Dodoma. Kwa hiyo fomu zitaanza kutolewa katika ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 27 na mwisho utakuwa ni tarehe 27 Machi.
Kwa upande wao, uongozi wa TADA unaomaliza muda wao kupitia kwa mwenyekiti wake Western Asisia umekiri uongozi wake kutofanikiwa kutekeleza ilani ya chama hicho kutokana na kukosa udhamini licha ya kuwa walikamilisha kalenda ya matukio ya mwaka.
Tumejitahidi kwa miaka mitatu yote kuomba na kuandika proposal mbalimbali, lakini hatukufanikiwa kupata ufadhili. Na hiki ndicho kikwazo kikubwa ambacho mimi kama mwenyekiti ninapoondoka madarakani kinaniumiza, kwa sababu nilitamani ningepata ufadhili hawa wana vishale waweze kuonja utamu wa mchezo wa vishale. Lakini ukiniuliza kwamba ni mafanikio gani tumeyafanya katika mchezo wa vishale, kwa sababu tulifanikiwa kwa miaka yote mitatu kutekeleza kalenda yetu, michezo yote kwa kila mwaka tuliifanya. Zaidi ya yote tumeweza kushiriki mashindano pamoja na wenzetu wa East Africa, na pia tumeweza kwenda Uganda, tumeweza kwenda Kenya, tumeweza kuwaita hapa. Kwa hiyo Kwa namna moja au nyingine tulikosa ufadhili, lakini kwa kuwashawishi wana michezo waliweza kujitolea na tukaweza kushiriki vikombe hivyo mpaka wakati mwingine tukaambulia nafasi za pili ambazo ilikuwa adimu kuzipata kupitia mchezo wetu wa vishale.
Imeelezwa tangu kuanzishwa kwake mkoa wa Manyara haujawahi kuwa na ulingo wa kuchezea mchezo wa ngumi. Katika kuinua mchezo huo, wadau wa ngumi kwa pamoja wamefanya jitihada za makusudi za kuendeleza na kukuza mchezo huo kwa kutengeneza ulingo ili kupunguza changamoto ya viwanja vya ngumi mkoani humo. Helen Kawicha anarejea kwa mara nyingine tena na undani wa taarifa.
Azam Sports imefika katika karakana ambayo inatengeneza ulingo wa masumbwi, na huu ndio ulingo ambao unatajwa kuwa ndio utakuwa wa kwanza kuwepo katika ardhi ya mkoa wa Manyara tangu kuanzishwa kwake mwaka 2002.
Kutoka hapa bomba hii ikafuta mbao hizi hapa.
Kiukweli mkoa wa Manyara ndio mara ya kwanza kuwa na ring ya boxing. Haijawahi kutokea kabisa. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa mdhamini wetu kwa kutusaidia kutoa fedha za kutengeneza hii ringi. Kwa hiyo tunaomba vijana wajitokeze kwa sababu ringi ndio kila kitu. Wajitokeze ili kucheza mchezo wa boxing, pengine wanaweza wakapata ajira.
Kwamba mdhamini ana mpango wa kutengeneza gym ya kisasa kwa ajili ya wanandondi, hata kama yani baadhi yao ambao watakaofanya vizuri anaweza kwa sponsor kwenda hata nje ya nchi, yani Ulaya.
Sasa kilichobakia pale ni godoro zile za pale juu za kutandika, tundubali pamoja na kamba, afu na ngazi za kupandia bondia na kale kakiti ka kukalia bondia wakati wa half time. Yaani kwa ujumla kama yaani vitu vilivyobakia ni vichache.
Kupatikana kwa ulingo ndani ya mkoa wa Manyara utatuletea faida nyingi sana, ikiwepo hata kuwaamsha vijana kuona kwamba kweli sasa tunafanya kitu serious. Kilichokuwa kinaturudisha nyuma ni vifaa kama hivyo, ulingo na kadhalika, na ulingo ndio kitu kikubwa sana ambacho tukiwa nacho kitatusupport sana kuwavutia vijana waje kwenye mchezo wa ngumi ndani ya mkoa wa Manyara, hata kutoka nje ya mkoa wa Manyara.
Ulingo huu wa masumbwi upo katika hatua za mwisho ili kukamilika kwake, na unatajwa kuwa utaleta hamasa kubwa kwa vijana na jamii nzima ya ndani na nje ya mkoa wa Manyara kushiriki kwa pamoja ili kuinua na kutangaza mchezo wa masumbwi duniani. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya soka ya Veteran ya mjini Sumbawanga inatarajia kufanya ziara ya siku mbili wilayani Nkasi mwishoni mwa wiki hii ambapo itacheza mechi tatu za kirafiki. Sami Kisika na undani wa taarifa.
Maveterani hao wanataraji kucheza mchezo mmoja na timu ya vijana kisha mingine miwili na wakongwe wenzao wa mjini Namanyere, huku mechi zote zikichezwa kwenye uwanja wa Sabasaba mjini hapo na kutoa fursa kwa wapenzi wa soka wilayani humo kupata burudani ya mchezo huo mwishoni mwa juma.
Sisi kama veteran tukiweza kwenda kule kuna timu za vijana kama sisi hapa tulivyo veteran, pia tuna timu za vijana zipo zinatufuata, lakini kwa kufuata sisi kama watu ambao ni age ambayo imeenda, lakini tunacheza mpira, vijana watahamasika na kuweza kuendeleza mpira katika mkoa wetu wa Rukwa.
Kwanza pia ni kufahamiana, kwa sababu sisi ni veterani ya Rukwa, sio mbaya tukajua pia na veterani wenzetu wa karibu. Nimesha kwenda Rukwa pale na Manyere, najua wana veterani, wana timu nzuri. Ni washindani wetu, kwa hiyo nadhani pia katika kuboresha mahusiano lakini pia na kujenga afya.
Nafikiri kwanza kubwa ni kujenga undugu, pili kutoa motivation kwa vijana wetu. Maana sisi kama veterani tunapokuwa tunasafiri, tunapoenda sehemu mbalimbali, wakati tunachukua na vijana ambao tunafanya nao hapa mazoezi katika timu ya Bende Boys Academy. Kwa hiyo kubwa ni kuwainua vijana wetu na si wenyewe kujenga afya.
Kuongezeka kwa idadi ya timu za veterani huenda kukaongeza chachu ya vijana wengi kuupenda mchezo wa soka mkoani Rukwa, ambao bado haujaleta mafanikio makubwa kwa vijana katika miaka karibuni katika mkoa huu. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Timu ya watoto chini ya miaka 18 ya mjini Lindi, Lindi Soccer Academy, imewaomba wapenzi na mashabiki wa soka kujitokeza kusaidia juhudi za ukuzaji wa vipaji kwa vijana hao. Taarifa zaidi na John Kasembe kutoka Lindi.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mechi ya kirafiki dhidi yake na timu ya Ndanda FC, kocha mkuu wa timu ya Lindi Soccer Academy amesema uwezo wake katika kuisaidia timu hiyo umekuwa ukiumba kwa sasa, hivyo endapo wapenzi na mashabiki wa soka wakijitokeza, juhudi za vijana wake zitaendelea kuitangaza Lindi kupitia soka.
Kwa mazingira ya kambini tunakabiliwa sana na changamoto sana ya vitendea kazi, kwa mfano hata magodoro ya kulalia, tuna shida sana ya magodoro. So wanaoangalia, wanaotusikiliza wana nafasi sasa kuja kutusaidia, lakini pia chakula, vifaa tiba pamoja na vifaa vyenyewe vya michezo.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC inayotarajia kuendelea na michuano yake ya ligi kuu mwishoni mwa wiki hii amesema mechi hiyo imekuwa funzo kwa mwendelezo wa mechi zake za ligi kuu.
Kwanza sisi kitu kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Alafu tumeona vijana wa Lindi Soka Academy wanacheza vizuri. Sisi tukuja kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya dhidi ya Mbeya City tarehe 2. Nadhani ni sehemu ya maandalizi ya mechi yetu. Mimi nadhani mpira ni mchezo wa kawaida. Yaani hata ukicheza na watoto wadogo, lakini watoto wanacheza vizuri, wanaonekana wanafundishwa. Na sisi tumekuja kujifunza kitu pia kupitia kwa watoto. Huwezi kumdharau mtoto mdogo kwa sababu wewe ni mdogo, kwa hiyo kuna kitu unajifunza kutoka kwake.
Mechi hiyo ya kirafiki iliyochezwa katika viwanja vya Ilulu mjini Lindi, timu ya Ndanda ilionyesha uzoefu wake kwa kuifunga timu ya Lindi Soka Academy mabao 2-1, mchezo ulioonyesha vipaji chipukizi vya timu ya Lindi Soka Academy. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Ni hayo tu usiku huu. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, asante na usiku mwema.